Mtoto anavaa vazi la ajabu, subhanallah, maziwa yote yako nje, mwili yote unaonekana, makwapa yake yako wazi, mapaja yake yako wazi. Sasa ndo baba anajaribu kulazimisha hijab katika maisha ya mtoto, basi haiwezekani. Na ukijaribu kulazimisha, mara nyingi inatokea hawa watoto wanafanya mambo ya ajabu sana. Mti ukunje ungali mdogo. Si wewe leo mtoto mdogo miaka 7 miaka 8, mtoto wa kike huyu unampaka rangi ya mdomo, unamsuka rasta, mtoto wa kike anasukwa rasta, mtoto wa kiume ananyolewa nywele kama jogoo, anapaka rangi ya makucha, anapaka rangi ya mdomo. Huyu mtoto lini atajua hijab? Na huku ni kumfundisha nini huyu mtoto? Unamwambia huyu mtoto, mwanangu, nenda ukawaoneshe watu namna ulivyokuwa mrembo wewe. Si wewe leo mtoto wa miaka 7 8 anakatika chakacha nyumbani, anacheza mziki, wewe baba unamwangalia tu, tena unamsifu, unasema ah, mwanangu bwana, hey, ameendelea huyu kwa kucheza mziki, hapana mchezo bwana. Mkanye, mueleze ubaya wa mziki ni kitu gani. Lakini sasa vipi wewe mzazi leo utamkanya mtoto wako asivute sigara, na wewe ndio mwenyewe ambao unamtuma mtoto wako akakununulie sigara dukani? Unatafuna miraa mbele yake, unakuja na baadhi ya tabia mbovu mbovu, unatukana mbele yake. Huyu mtoto anaiga kwa wazazi. Kwa hivyo anza kurekebisha nyumba yako mwanzo, ni Muislamu. Ndio pale Mtume sallam akasema, muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'u, waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7. Swala hapo wanazuoni wanasema huyu mtoto kumwamrisha kuswali maana yake ni swala. Anza kumfundisha swala kwanza, kwa sababu swala ndio nguzo ya dini. Na wanazuoni wakaendelea wakatafsiri wakasema, na swala hapa maana yake nyingine ni kumfundisha huyu mtoto tabia nzuri nzuri zote kwa jumla. Bado ni mdogo sana, miaka 7. Anza kumfundisha namna gani ya tabia, namna gani ya kula, namna gani ya kunywa, namna gani ya kucheka, namna gani ya kulala, namna gani ya kujiosha anapoingia chooni, namna gani ya kuoga, namna gani ya kuzungumza, namna gani ya kuwakaribisha wageni, namna gani ya usafi. Haya yote unamfundisha, bado ni mdogo. Na akipata wakati mwingine mnunulie zawadi, mpe moyo, mwambie mwanangu, umenifurahisha sana, na ukifanya mengine mazuri kama hayo nitakununulia zaidi ya hii. Na akikosea, wanasema wanazuoni pale si wakati wa kumchapa huyu mtoto. Wanasema baadhi ya wanazuoni kama alivyosema Imam Ghazali katika Ihya Ulumuddin, mtoto kati ya miaka 7 na miaka 10 ni wakati mbaya sana kwa mtoto, na ni wakati mzuri sana kwa mtoto. Chochote baya inachoona, anachokiona anakishika kama smaku, moyo wake anashika kama smaku, kama spark. Na chochote zuri anachokiona vile vile moyo wake inaishika kama smaku. Sasa pale itakana uwe naye karibu, si wakati wa kuchapwa hapa, ni kumuhimiza. Amekosea baadhi ya mambo, mwanangu, sio nimekukataza hili jambo, Mungu hapendi hii, Mungu amekasirika, anakasirika ukiona unafanya hivi. Lakini Mtume anasema wadhribuhum wa hum abna'ul ashr, wanapofika umri wa miaka 10 sasa hawa watoto wanatakana kuchapwa. Ndio unaona katika sunna iliyogurwa ni Waislamu leo kuacha kutundika bakora kwenye sehemu ya nyumba, ima kwenye ukuta au katika dirisha au katika nje ya mlango. Wewe kama mzazi tundika bakora hapo. Ndio Mtume alivyokuwa anafanya, watoto wake wakiingia ndani ya nyumba, wakiiona ile bakora pale, wanajua hii sehemu si sehemu ya kuchezea. Wanasema wanazuoni, si kwamba utaitoa hii bakora umchapa naye mtoto wako, la, hii ni ya kumtisha nayo tu, lakini kuna fimbo nyingine kando ya kumchapia huyu mtoto. Sasa akikosea hapa ni kutiwa mboko. Unajua kuna baadhi ya wazazi wanafikiri kwamba kumdekesha mtoto na kutomchapa na kila mara kumbembeleza ndo kumpenda mtoto. Kumbe hajui kumdekesha mtoto na kutomkemea mtoto na kuwa mkali naye ni kumuharibu mtoto. Ndio unaona takwimu inaonyesha wale wazazi ambao wanawachapa watoto wao wakiwa wadogo, hawa watoto wakifika utu uzima wanawaheshimu wazazi kama hawa, tena wanakumbuka, wanasema baba yetu alituchapa bwana, si mchezo.
Lakini alituonesha njia. Mama yetu alituchapa bana, alikuwa na waya ndani ya nyumba. Lakini wale wazazi ambao hawachapi watoto wao, wanawatendekeza, wanawadekesha, wala hata ukali hawatolei. Hawa ndo wazazi ambaye hawa watoto wanapofika umri wa kubaleghe wanakuja kuwadharau wazazi kama hawa, wanawadharau. Kwa hivyo weka mboko na apate kujua ili jambo si la kuchezea, na atafanya adabu. Kisha Mtume akasema wahjuruhum fil madaji, wanapofika umri miaka 10, kuanzia miaka 10 watenganishani katika vitanda, katika malazi, watenganishe hawa watoto. Mtoto wa kiume na mtoto wa kiume wasilale kwenye kitanda kimoja. Mtoto wa kike na ndugu yake mtoto wa kiume, ndugu moja hawa wasilale kwenye kitanda kimoja, wanajifunika blanketi moja. Wanasema baadhi ya wanazuoni, ikiwa labda hakuna uwezo, uwezo ni mdogo, rumu yenyewe ni ndogo, sawa, basi kama kuna mtoto wa kiume na dada yake, dada alale juu, mtoto wa kiume alale chini. Ikiwa ni mandugu wawili wa kiume, hakuna budi, lazima walale kitanda kimoja, basi wasilale kitanda kimoja na kichwa yao yote inaelekeana, huyu mmoja aelekee huko na huyu mmoja aelekee huko, na wasijifunike blanketi moja. Mtume alielekeza haya miaka nyingi sana. Leo ndani ya maisha za hawa wasiokuwa Waislamu, masala ya incest, unamsikia ndugu amezaa na dada yake, baba amezaa na binti wake wa kike, mtoto wa kiume amezaa na mama yake. Hizi ni vitu ambavyo vimejaa katika jamii za hawa. Kwa Waislamu ipo pia, lakini ingawa imejificha ficha, lakini lao tutaiachia hii sunna itaelekea mahali pabaya. Unasema ndugu yake bana, dada yake huyu. Ndio unaona hata kumkumbatia mtu ambaye unaruhusiwa kumkumbatia, dada yako, shangazi yako, kuna mipaka yake. Kuna mipaka yake yani. Si wewe leo mjomba unakwenda kumkumbatia mtoto wa dada yako, alafu kunamwambia mwanangu, darling, kipenzi changu, unamfundisha nini huyu mtoto mwanangu? Baadhi ya hawa wajomba hawa wana matatizo kwa kweli katika baadhi ya majamii. Sasa hawa watoto watenganishwe kwenye vitanda. Hii yote ni kwa sababu ya kuweza kurekebisha tabia katika nyumba zetu. Baada ya kuweza kuirekebisha nyumba yetu Waislamu, kila mmoja wetu amejirekebisha nafsi yake, tukarekebisha manyumba yetu. Sasa jambo la kufanywa ya tatu ni kuwafanyia watu dawa, watu kuwapa watu nasaha, kuwanasihi, kuwaelekeza, kuwaamrisha, kuwakataza, kuwafanyia dawa bas, hakuna zaidi hapo. Tutakutana msikitini katika vikao kama hivi, katika khutba ya Ijumaa, katika darsa msikitini, katika muhadhara, katika halaka ya Qur'an, katika halaka ya vitabu, tutaelekezana. Hakuna zaidi ya hapo. Yetu sisi ni kusema tu, jamani, hili jambo linafaa, Mungu anayaridhia, na hili jambo haifai, Mungu haiko radhi nayo. Mwenyezi Mungu anasema wama alayka illa albalagh wama ala arrasul illa albalaghul mubin. Yako wewe ni kufikisha tu, hujaambiwa umlazimishe mtu. Unajua hii kazi ya da'wa imefanywa ikawa nyepesi sana kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametuambia tufikishe tu. Lao angelituambia baada ya kufikisha hakikisheni watu wamefuata kwa lazima, basi hakuna kazi ingekuwa ngumu kama hii. Lakini siri yote imo katika kufikisha. We hujui ufikishaji wako itamtoa nani katika shimo gani, itamuokoa nani na moto wa Jahannam, itarekebisha maisha ya nani, itamrudisha nani katika njia. We hujui. Wewe unaona ni mazungumzo ya kawaida, unazungumza tu mbele ya watu, kumbe mazungumzo yako haya yanagonga baadhi ya nyoyo za watu na inarekebisha hali za watu, na wewe mwenyewe huna habari. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Wewe sema yako wewe ni useme tu. Ndio unaona sisi wengi wetu hata kusema tunashindwa jamani. Kuna baadhi ya maduat, kuna baadhi ya mashekhe wanapoona kuna baadhi za aya za Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume, lau atazitaja hizi aya na hizi hadithi itawaudhi watu, basi anasema bora kunyamaza, siwezi kuisema. Na wakati mwingine baadhi ya maduat, baadhi ya mashekhe na ulama